Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya muda huu. Umoja wa Ulaya umepanga kuitumia akiba ya Urusi kwa ajili ya kupeleka msaada kwa Ukraini. Muungano wa Ulaya unania kuwekeza euro bilioni 2.5 hadi bilioni 3 za kwanza kutokana na faida za mali zilizoshikiliwa na Urusi katika usaidizi wa kijeshi kwa nchi ya Ukraini. Rais wa Tume ya Ulaya EC Ursula von der Leyen amezungumza katika mkutano wa waandishi wa habari kufuatia mkutano huo wa Umoja wa Ulaya siku ya jana. Alipoulizwa iwapo anakubaliana na rais wa Benki Kuu ya Ulaya ECB Christine Lagarde ya kwamba matumizi ya faida kutoka kwa mali za Urusi huenda yakakiuka utaratibu wa kimataifa wa kisheria, lakini von der Leyen alijibu ya kuwa nadhani uamuzi huo umechukuliwa na nchi wanachama wote 27 na wote wamekubali ya kwamba tutatumia faida ya upepo kufuatia pendekezo letu na tukifanya kazi kwa kasi na tutafanya kazi hivi sasa. Malipo ya kwanza kutoka kwa faida hizi za upepo ambayo tunakadiria katika mwaka wa kwanza karibu euro bilioni 2.5 hadi 3 kwa mwaka huenda kapatikana, yanaweza kuwekezwa kusaidia Ukraini katika uhitaji wa kijeshi, alinukuliwa kwa kauli hiyo. Awali gazeti la Financial Times liliripoti ya kuwa rais wa ECB Christine Lagarde alisema kuwa nia ya Washington kutoa madeni ya muda mrefu ya kufadhili Ukraini kwa kutumia mapato ya siku za usoni kutokana na uwezekano au kuwekeza mali za Urusi zilizogandishwa kwenye maeneo ya magharibi inabeba hatari za kisheria. Katika mkutano usio rasmi mjini Brussels, wakuu wa nchi na serikali ya Muungano wa Ulaya wametaka kupitishwa hima kwa pendekezo la Tume ya Ulaya na kutumia faida kutokana na mali ya Urusi iliyoganda kwa Ukraini. Umoja wa Ulaya, Marekani, Japani na Kanada zilikamata mali za Urusi kwa kiasi cha karibu dola bilioni 300 baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi kati ya hizo nchi, ambapo karibu dola bilioni 5 hadi 6 ziko Marekani na nyingi ni katika Ulaya pamoja na jukwaa la kimataifa la Eurosur nchini Ubelgiji. Awali naibu waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Nusrat Khan alisema kuwa nchi za G7 zitawasilisha mapendekezo mapya kuhusu njia za kuhamisha mali za Urusi kwenda nchini Ukraini kabla mkutano huo uliopangwa kufanyika mwezi Juni 2024. Tume ya Ulaya awali iliidhinisha pendekezo la kutumia mapato kutoka kwa fedha za Urusi zilizozuiliwa kutoa msaada kwa Kiev. Kama mwakilishi wa ngazi ya juu wa Muungano wa Ulaya wa mambo ya nje na sera ya usalama Josep Borrell alivyosema, mpango huu unatoa uhamisho wa asilimia 90 ya mapato ya shirikisho la Urusi kwa ununuzi wa makombora kwa Ukraini na uhamishaji wa asilimia 10 kwenye bajeti ya Umoja wa Ulaya kwa ajili ya baadaye kusaidia jengo la kijeshi la Ukraini. Na huenda pia makato ya kwanza yakaanzishwa mapema kabisa Julai mwaka 2024. Elvira Nabiullina, mkuu wa benki ya Urusi, alisema ya kwamba iwapo nchi za Magharibi zitatumia mali za Urusi zilizoganda au zilizopitishwa awali bila utekelezaji, benki ya Urusi itachukua hatua zifaazo ili kulinda maslahi ya nchi yake. Taarifa nyingine inamhusu mkurugenzi wa CIA William Burns ametoa ujumbe wa tahadhari kwa wabunge wa DC akisisitiza ya kuwa uharaka wa kuidhinisha msaada kwa Ukraini ili kuzuia uwezekano wa hasara katika vita dhidi ya Urusi. Burns alikazia kwamba kwa msaada wa kijeshi Ukraini inaweza kuwa na uvutano mkubwa katika mwaka huu na hivyo kupinga maendeleo ya hivi karibuni ya Urusi na mashambulizi yanayoweza kutokea wakati wa kiangazi. Walakini bila msaada huu, alisema kuna hatari kubwa ya kushindwa kwa Ukraini na picha ni mbaya zaidi. Kulingana na Burns, ikiwa bunge la Congress aliungi mkono ufadhili, inaweza kumweka Putin katika nafasi ambayo anaweza kimsingi kuamuru masharti ya makazi ya kisiasa. Maoni ya Burns yanakuja wakati Amerika inaelekea kupiga kura ya msururu wa mswada ya misaada ya kigeni Aprili 20. Sheria hiyo ikiwa itapitishwa itatenga dola bilioni 61 kwa Ukraini, haswa kwa njia ya msaada wa ulinzi. Pia mswada unajumuisha utoaji kuhusu utawala Joe Biden unaohamisha makombora ya ATACMS ya masafa marefu kwenda nchini Ukraini mara tu itakapowezekana. Na hizi ndizo kauli za viongozi wanakazia kupelekwa kwa msaada huko nchini Ukraini ili Urusi isishinde vita. Lakini taarifa zaidi endelea kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati kujua kipi ambacho kinaendelea kutokea huko katika Uwanja mzozo baina mwa Urusi na Ukraini. Asante sana kwa muda wako, karibu pia hapo baadaye. Hii ni JMTV.